Nafikiri nianze kwamba tulitembelewa na mkurugenzi wa mashtaka huyu mpya siku ya Jumamosi, na alisikiliza malalamiko yetu na akatuahidi atayachukua na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo Jumapili tuliona reaction ya kazi yake. Alituletea salamu na kutaka baadhi ya taarifa tumkamilishie na tukamkamilishia. Kwa hiyo Jumatatu jana ndo tukaitwa sisi watuhumiwa wawili katika shauri letu lenye watuhumiwa 36. Tuliitwa sisi mtuhumiwa wa kwanza Faridi Hadi Ahmad na mimi wa pili Mselem Ali Mselem. Tukaenda kwenye ofisi ya mkuu wa gereza na pale kuna mahakama ya kimtandao. Kwa hiyo tulipelekwa pale mahakamani kwa njia ya tehama na tukaitwa watuhumiwa wawili kwa majina yetu na tukaitika, tukasomewa nia ya mkurugenzi wa mashtaka kwa idhini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutuondolea shtaka lililotukabili sisi watuhumiwa wawili Faridi Hadi Ahmad na Mselem Ali Mselem. Kwa hiyo tumetoka kwa kifungu cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai cha 91 mabano 1 mwaka 2020, wanaita wenyewe nolle prosequi. Kutoka kwa kifungu hichi, maana yake kama tutafanya makosa mengine yote, wanao uwezo wa kutuchukua na kuturejesha kwenye hatia au kutupeleka mahakamani kwa shauri lile lile. Kwa hiyo tumetoka jana kwa utaratibu huo, na mwenzangu Faridi kapelekwa kwao na mimi nimeletwa kwetu hapa. Tuko huru.
Hali zenu kijumla kwa sasa zikoje?
Hali zetu kiafya tuko wazuri kama unavyoniona hivi, tuko vizuri, na hali ya kijamii na changamoto za hapa na pale, kwa sababu kukaa nje ya familia kwa miaka 8 ambayo wewe ndo ulikuwa unategemewa, na kama unavyoona tunaishi wa Afrika kwenye utamaduni wa expanded families, lazima kutakuwa kuna mapungufu mengi na dosari za hapa na pale zitapatikana. Kwa hiyo kama nilifanya kosa mimi mtu mmoja, adhabu niliyopewa ni kubwa kuliko ukubwa wa kosa langu, na sikuadhibiwa peke yangu, nyuma yangu kuna watu wengi wameadhibiwa. Kwa hiyo hali hii na hesabu sio nzuri.
Mazungumzo ambayo mliyofanya pamoja na mkurugenzi wa mashtaka yalikuwa ni ya aina gani?
Ni kumlalamikia tu kwamba dola ina vyombo vingi na kuna watu wanaajiriwa kutokana na taaluma zao. Kwa hiyo profession ilikuwa ifanye kazi. Kama unamtuhumu mtu na kosa, unatakiwa ujiridhishe kwa 60% kwamba nikipeleka hii tuhuma kwa 60% ninao ushahidi wa kumtia hatiani. Na mkurugenzi wa mashtaka kwa dhamana yake anapaswa kabla ya kulichukua shauri na kulifanya au kulikubali shtaka ajiridhishe hivyo. Lakini mtu anatuhumiwa kosa akakamatwa leo, anahesabu miaka na miaka na miaka hajapelekwa mahakamani, kwa sababu sisi tuko tangu mwaka 2014 mpaka hii 2021 hatujapelekwa mahakamani. Tulikuwa tu tuko kwenye preliminary inquiry. Mashitaka yetu tulioshtakiwa hayajenda kwenye mahakama husika. Mahakama tuliopelekwa haina uwezo wa kusikiliza mashauri yetu. Sasa kama kulikuwa kuna ufanisi, na tunaomba vyombo husika viwe na ufanisi katika utendaji kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa sasa, asema weledi unahitajika kwenye ngazi mbalimbali za watumishi wa umma, weledi unahitajika. Kwa hiyo wanapofanya kazi zao wazifanye kiweledi. Kama hawakutumia weledi wanasababisha madhara mengi.
Muda wote ambao mlikuwa ndani kwa miaka 8, adhabu gani mlikuwa mkipata, tukiacha licha ambao adhabu pekee mlikuwa ndani, yaani ni ipi nyingine ambayo mlikuwa mkipata?
Masuala ya adhabu usisemi kwa sasa, kwa sababu yanaweza yakazalisha chengine, au yatakuwa kama ni adhabu imenifika mimi na wenzangu. Kwa hiyo haya tuyaache kama yalivyo. Nashukuru tu kwamba yameisha, nimetoka nje, niko huru na nimeonekana sina hatia, nashukuru. Naangalia mengine yanayokuja.
Sema DPP alifanya mazungumzo na nyinyi viongozi wawili, Lakini tunafahamu kama mko wengi
Hakufanya mazungumzo na watu wawili, kaja kufanya mazungumzo na watuhumiwa wote wa kesi za ugaidi.
wote, lakini mlioachiwa jana ni wawili ambao ndo mnaonekana kama sehemu ya viongozi.
Tulioachiwa jana ni wawili wa viongozi. Na sababu ya kufanya hivi, wanasema wanategemea kulimaliza ili shauri kwa kuwaondoa wote kwenye kesi yetu, lakini wanachelea kwa sababu ya wanachokisikia huku nje. Kuna matayarisho ya shamra shamra, sherehe, vurugu, wanachelea kuja kutokezea vurugu, na amani ya nchi ni kitu muhimu. Kwa hiyo wanaangalia usalama, so, sababu za kiusalama ndo wanafanya kama hivi.
Mna nia kudai fidia kwa kipindi chote ambacho mlikuwa ndani na mkaondoshewa kwa mashtaka?
Mimi binafsi sina nia ya kufanya hivyo, mimi kama mimi najizungumzia, kwa sababu nilipofika nahisi bora zaidi kuliko kutafuta mengine. Unajua, ingelikuwa ni nchi ambayo sheria inaheshimiwa ungelifanya hicho kitu, lakini sio kwenye nchi kama zetu hapa. Ukifanya mambo mengine, yani ndo unataka kujipunguzia siku zako za kuishi. Wakati hapa nilipofikia, unaniona tena sina siku nyingi zilizobakia. Sasa sitaki kujiharakishia kwenda. Haki hata huko nilikotoka katika mikondo mingi wamesema haki inapatikana mbinguni, na mimi naamini hivyo, mbinguni haki itapatikana. Kwa hapa duniani nimewaachia, mimi kama mimi nimewaachia, najua haki yangu nitaipata mbinguni, kwenye ufalme wa mbinguni.
Kuna chochote ambacho unataka kukizungumza mwenyewe katika hili? Chochote?
Naam,
Kuna chochote ambacho unataka kukizungumza wewe katika hili?
chochote na wanasihi ndugu zangu, wananchi wenzangu, sababu naipenda nchi yangu, na wanasihi amani ni jambo muhimu sana, na wasije wakachokozwa wakachokozeka. Kama mara nyingi nilikuwa nawaambia huko nyuma, wawe wavumilivu, wawe watulivu, kila mmoja aangalie mambo yake, maisha yake, aheshimu taratibu na atii mamlaka zilizopo. Tuangalie tena mambo mengine yanayokuja baadaye. Amani ni jambo muhimu sana.
La mwisho la kwangu, una watu wengi ambao pengine hauwajui au unawajua wako nyuma yako ambao wanakufuata na wanajifunza kutokana na wewe, na una madarasa ambayo tayari ulikuwa unaendesha hapo nyuma. Sasa umeshakuja uraiani, una siku moja toka ukae uraiani.
Ndio.
Unatuambia nini? Utaendelea na madarasa yako, lakini je, ukiendelea na madarasa yako huoni kama ni sababu ya kuleta tena mtafaruku au utafanyaje? Au utaendelea kujifungia tu ndani au utafanyaje?
Hapana, siendelee kujifungia ndani kwa sababu dini ni amana. Ninachokijua mimi ni deni na ninadaiwa, watu wanahitaji niwafahamishe, lakini kutokana na mazingira na kama tunavyojifunza kwa kupitia uzoefu, nitaangalia situation ilivyo. Kama ninavyohimizwa sana, amani ni jambo muhimu, na mimi naithamini amani. Kwa hiyo nitakapotaka kufanya lolote lile, nitaomba ruhusa kwenye mamlaka husika. Nikiambiwa hatutaki, ninaacha. Nikikubaliwa fanya, nitafanya.
Pole sana.
Asante.
Shukrani.
Asante sana.